So ni vyema kuwa serious na huyu Mungu. Lisikie hili neno na likakuingia kwa moyo wako, na si kwa moyo tu, bali kwa kilindi cha moyo wako. Mtu asicheze na kazi yako na huduma yako na Bwana Mungu wako. Amen. Unajua, unaona ukifika umri kama huu, haleluya, alafu wewe una nguvu, unacheza, unamkuta nyanya kama huyu anakaa kanisani mpaka ibada iishe, na unakuta kuna kijana anasumbuliwa sana. Mungu alisema ufalme wa Mungu utatanguliwa na wenye nguvu. Unaweza kuja kushindwa na huyu nyanya, na wewe ni kijana, akawa hagonjeki, hateseki, sababu moyo wako amemwachia Mungu. Mungu anapenda wale watu wanaojikabidhi kamili kamili. Unaona hata sadaka ya huyu yule mama aliyekuwa Yesu anamsifu sana, alikuwa mama kama huyu, na hakusifu wale vijana, hakusifu wale ambao walikuwa na nguvu, alisifu mama kama huyu. Pata mfano mzuri na ukaweze kufikiria kwa makini sana. Unaambiwa ujana ni moshi, unapita, lakini je, unapitaje? Bwana Yesu asifiwe. Unapitaje? Kuwa makini na haya maisha. Amen. Huyu mama hawezi kufanya kazi kweli tena, si ni kweli? Anangojea nini? Kuletewa. Na mwenye kumletea anacheza muda mwingi. Kando. Bwana Yesu asifiwe. Wengine hata si wazee. Si sawa. Kuna huyu mama kidogo umri wake umesonga. Mungu akubariki sana kwa kuja kanisani. Ubarikiwe sana. Amen. Wengine huyu. Amen. Mbali na huduma, hawa watu lazima niwaheshimu. Tuwaheshimu wazazi wetu, tuwapende wazazi wetu, na sisi tulio na nguvu tujitolee tumwabudu Mungu, ili hawa watu wakiwa umri kama huu tuwalishe na upendo na kuwajali, si wa kuwatelekeza. Usifanye mzazi wako anapelekwa kwa nyumba ya wazee. Haleluya. Ikiwa ni bibi, wewe ni msichana na sasa hivi umeolewa na mzazi wako amekuwa mzee, pengine vijana wa kiume wamependa wake zao sana, mpaka wanakuwa mama yako hawezi kukuja hapa. Wewe mama ambaye ni msichana na umeokoka, yule mume ukiwa umemkabidhi kwa Mungu vizuri, utakuja kuishi na wewe nyanya vizuri, na utaishi na yeye na hakutakuwa na mgogoro wowote. Maanake huyo mtu atamchukulia kama mamake kwa sababu alimzalia msichana. Amen. Mkwe wako ni mzazi wako. Amen. Haleluya. Na vijana wote usiwe kukataa mzazi wako akukuzaa kuja kuishi na yeye. Wakasindikizwa na wake zao, mulete tu huyo mama. Amen. Bwana Yesu asifiwe. So ndio maana ninasema kila huduma tunayoifanya ama kila upendo tunaopenda kwa Mungu lazima tuwe na hekima na maarifa ya kwamba tunampenda Mungu na hata matendo yetu ni ya kumridhisha Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Vile ulivyo usicheze, usitoe nguvu zako kwa mambo mengine. Usione hapa nacheza ukafikiri huyu amekosa kazi. Ni wewe ndio umekosa kazi ya kuniangalia. Hauna kazi ndio maana unaniangalia. Lakini mwenye kucheza haniangalii, anajua anachezea nani.
Maisha yako yanatengenezwa na Mungu, sio mwanadamu. Na ndio maana nakwambia katika vipindi vyote ama katika kila sarakasi zote, maana hapo hapo unapoomba, hapo hapo unapoamini, ndipo palipo na muujiza wako. Na wala usiwahi dharau mtu ambaye ni mzee. Ukumbuke ukisema huyu ni mzee, basi wewe hutaki kufika uzeeni. Ukifa mapema unasema umerogwa na umecheka mzee. Hata ujipake mafuta, hii itakuja kunyauka tu. Maanake huyo naye alikuwa msichana kama wewe. Na alijua mambo mengi kuliko wewe. Yeye alilala na njaa kwa kulisha mtu. Hakusoma, alikuwa na bidii ya kuuza mafagio ili watoto wasome. Leo hii unasema babangu ni mchawi, babangu ni mchawi. Hata kama ni mchawi, acha tu nikufunze leo. Mimi si wale mapasta kupotosha watu. Hata kama ni mchawi, pende hivyo hivyo. Uchawi wake atakufa nao mwenyewe. Wajuaje kama wewe unaweza kufanya kaachana na uchawi? Maana atakuroga atashindwa mpaka akuulize mwanangu ulienda wapi? Yule mama pole tu. Pole. Lakini alileta mamake hapa. Siwahi chukia mtu kwa sababu mama, hadi kuna mapasta wengine anaweza ombea mamako akufe. Oh, we sema tu Mungu nipiganie. Yule ambaye ananitendea kinyume wewe dili naye. Basi kama ni mamako wacha dili na huyo Yesu vizuri. Kama ni babako wacha dili na huyo Yesu vizuri. Kama ni shangazi yako wacha dili na huyo Yesu vizuri. Lakini usiwachukie. Yesu alisema vizuri sana. Wewe ukimchukia adui yako na umpende rafiki yako, utapata thawabu gani? Lakini ukimpenda huyo mchawi, utapata thawabu. Maana huyo mchawi atajua nguvu za Mungu. Amen. Atajua wewe si mtu wa kuchezewa. Mpaka anaenda kuambia mwenzake, wewe kama hujitaki, jaribu yule. Mpaka anakusifu, jaribu yule mtoto wangu. Na pengine huyo mzazi wako ndio mkubwa wao wachawi wengine wote. Sasa anasema kama hujipendi, jaribu. Mimi hata niwe pastor wa aina gani, siwezi dharau mtu ambaye amenipita umri, hata huyu siwezi mdharau. Amen. Heshima yangu lazima iwepo. Ni mzazi huyu, amenizaa. Kama hajanizaa mimi, amezaa mtu ambaye ni rika langu ama amenizalia msichana. Nikioa mtoto wake namuita mama. Bwana Yesu asifiwe. Wewe unaona huyu ulionaye kama si mamake kumzaa ungempata? Lakini lazima pake upate ile roho ya kumpenda Mungu na kumwabudu Mungu. Ndio Mungu akupiganie, akupe vile vyote unavyovihitaji. Bwana Yesu asifiwe. Wacha niombe. Asante Mungu wetu, mfalme wa wafalme, Bwana wa majeshi, muweza yote, kimbilio letu. Wakati mwingine tena Baba, tunaenda kusemezana kupitia neno lako lililo takatifu. Basi naomba tu Mungu wangu uniongoze kama chombo chako Baba, nitumie kama chombo chako kwa ajili ya kondoo zako Bwana uliowaleta katika kanisa lako Baba. Naomba Baba yangu chakula hiki kikawe kizuri kwao, kikawe chakula kinachopendeza katika maisha yao na katika Baba tamanio la mioyo yao. Ninaomba Baba yangu ushukishe nguvu zako za kunitumia Baba, uweke nguvu zako katika kinywa changu, uweke nguvu zako Baba katika kila sehemu ya kanisa Baba yangu. Watu wako wakajawe na utukufu wa Bwana, neno lako likawe na nguvu la kuingia katika vinywa vyao.
Baba, ukawapatie kinywa cha moto cha kwamba kila muovu na kila njia zote za shetani zikashindwe kupitia neno lako mtakatifu. Ninakushukuru e Mungu, maana unaenda kutusema na sisi sasa. Pokea sifa zote na utukufu katika jina lako Yesu Kristo. Tumeomba sote tukiwa tumeungana na kusema amen. Narudia tena ni Ayubu 22 kuanzia 14. Tusemezane.
Wenye haki huyaona hayo wakafurahi.
Bwana Yesu asifiwe. Unasikia, leo nataka nikuhubirie taratibu sana. Wenye haki wataona miujiza, wenye haki wataona baraka, wenye haki watapiganiwa. Na baada ya kupiganiwa, na baada ya kuona miujiza, na baada ya kumuona Bwana Mungu wao akiwatendea yote wanayoyahitaji, hakuna huzuni tena, ni furaha.
Amen.
Lakini mpaka ufungulie, usione mwenzako amegeuka ameenda upande mwingine ukasema hata mimi naenda. Wajuaje kwamba kule unakoenda siko kwako Mungu alikuchagulia? Ukitenda tendo hili mwenzako naye sivyo. Yesu anadili na wewe binafsi.
Amen.
Neno likusema mtu asipobeba msalaba wake mwenyewe, obvious huyo ni mtu mmoja mwenyewe na kunifuata mimi, huyo hayuko upande wangu.
Amen.
Na wale wajao kwa jina langu basi wataniona. Sasa ni wewe mwenye haki. Na mwenye haki ni yule mtu ambaye hata kama ulikuwa ukishutumiwa zamani, kama watu walikuwa wanakujua wewe ni mshirikina, kama watu walikuwa wanakujua wewe unapenda uganga, kama watu walikuwa wanakujua wewe ni mbea, kama watu wanakujua wewe ni msharati, kama watu walikuwa wanakujua wewe ni muovu, wacha hizo zikae kumbukumbu zao. Lakini kwako wewe unajua nimebadilika
Nimebadilika na umehesabika kuwa mwenye haki.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini hao wamebeba maovu yako na wewe umebeba haki yako.
Amen.
zako, na wewe umebeba maisha yako mapya.
Anatembea na maisha yako ya zamani. Wewe unainuliwa leo, yeye anaendelea kukumbuka ya zamani. Pigia Yesu makofi mazuri.
Amen.
Haleluya. Kwa sababu watu wacha wakumbuke maovu yako, lakini siku moja atasema kwa yule mwovu amebadilika, amekuwa hivi, kwa yule mwovu amebadilika, kwa mambo yanabadilika.
Amen.
Juzi yako sio jana yako.
Sasa wacha watu wanaokutakia mabaya wabaki ya kusema huyu alikuwa vile, huyu wabaki tuna hiyo. Na umuombe Mungu hizo kumbukumbu wasisahau, maana ni ushuhuda kwao.
Amen.
Wasisahau hata kicheo hiki ikizidi, waambie uimbeni nyimbo, ili hiyo nyimbo kila siku mkisikiza msisahau, muendelee kuimba. Lakini mimi ninajua Baba ananipeleka mahali.
Unajua kuna mtu anaweza kukosa kubarikiwa kwa sababu kukumbuka maovu yako. Unajua hata mtu anayekuroga anasema hata ameokoka huyu, hata ameokoka. Amen. Yaani wamekuzoea wewe kijana wa mtaani. Wamekuzoea wewe maisha yale ya zamani. No, sasa hii nilipoona maisha yanabadilika, nimeona mambo yanaenda yakichange, nimechukua uamuzi wangu mwenyewe, nikachukua haya ni maisha yangu, wacha niokoke. Nibadilisha, atanibadilisha kila tamaa mbaya, kila mawazo mabaya, na mimi nitakuwa mtu mzuri. Na kwa vile Yesu anapenda watu wazuri, basi atanibariki.
Amen. Amen.
Umesikia mwenye haki hapa atahuzunishwa?
Mwenye haki atafurahi. Sasa wacha watu wengine wabaya. Mimi nimeokoka, yeye mwacha abaki na eti.
Kuna mtu ananielewa? Pigia Yesu makofi tu kama umeelewa. Ni vizuri nikuhubirie uelewe.
Alienda kuhubiria wafalme, mpaka wafalme sahii wanamsujudia. Bwana Yesu asifiwe, haleluya. Alitisha wafalme huyo.
Amen.
Wewe katishe kila mchawi aliyetajwa kwako ni mkali. Alitingisha wakati akiwa mtoto mdogo Yesu. Walizaliwa zizi la ng'ombe. Alipozaliwa Herode akatumana watu, ati nendeni mkamuue, na kutuma kawaue. Sasa wakati ulipotumaniwa maroho ya kukuua, Mungu naye akawa mwaminifu, anakupenda hata kama ulikuwa bado mshirikina, akakuepusha tu na roho ya kifo.
Ukapelekwa katika nchi ya Misri. Tunajua Yesu alienda mpaka Misri. Amen. Ukazungushwa kule, hata wewe ukazungushwa huko na mambo ya dunia. Ikafika wakati akarudi kwa Wayahudi, kwa nchi yake. Sasa na wewe ulipotolewa Misri ukarudi wapi? Kanisani.
Hii ndio nchi yako ya ahadi uliyoahidiwa. Na kwa watu ambao wanajua bado uko Misri, waambie sitarudi tena Misri. Waambie wachawi nimeokoka. Waambie maadui nimeokoka. Waambie Farao nimeokoka. Sirudi tena nyuma. Amen. Wakisubiri urudi. Haurudi. Haurudi, unaendelea kupanda. Wacha niwaambie, ati mtu anasema aliye juu mngojee chini, atangoja sana. Hautashuka, utaendelea. Hautashuka, utaendelea. Hautashuka, utaendelea. Watakaa hapo kwa vikao, waone ukishuka, kumbe unapanda. Watakaa chini ya miti yao.
Unajua kuna watu wakiroga mtu ama wakimsengenya mtu ama wakimtajia mtu mabaya, wanadhani yale maneno yao yatakuregesha nyuma. Amen. Wacha neno lako likanipandishe juu Bwana.
Wacha neno lako likanifanya niendelee. Wacha neno lako likanifanya ninawiri. Wacha neno lako likanifanya nipokee baraka. Maana umenipatia breakthrough ya maombi. Umenifanya nimwombe Bwana sana. Umenifanya nimlilie huyo Yesu sana. Umenifanya nikabidhi moyo wangu Bwana, kwa ajili ya midomo yako, kwa ajili ya uchawi wako, kwa ajili ya kunirushia maroho yako.
Wewe hujui kama shida ndio ilikufanya uokoke. Haujaijua mchawi ndio alikufanya uokoke. Haujaijua wewe adui alikufanya ndio uzidi kufunga na kuomba. Usilalamike. Mwamini huyu Mungu vizuri. Usigafulike mwanangu na kila jaribu nao. Wacha jaribu lako likakupandisha mlima. Usirudishwe nyuma na jaribu. Haijalishi ni jaribu aina gani.
Wacha jaribu likakupa ushuhuda wako. Wacha jaribu likakufanya unawiri. Ili wale ambao wamekusema waje wakusikia ushuhuda wako, wakuone Yesu amekumeremetesha. Wenye haki.
Sikiza hilo neno vizuri. Sikiza.
Ona hayo wakafurahi, nao wasio na hatia huwacheka.
Alafu endelea.
Wamesema, hakika hao waliotuinukia wamekatiliwa mbali, na mabaki yao moto umeyateketeza.
Bwana Yesu asifiwe.
Alafu kila maroho yote wanayokurushia yanateketezwa yote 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 yote.
Amen, amen.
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 Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ndio maana nimekwambia wacha watu wakuinukie, maana wanakataliwa na Mungu.
Amen.
Watu wakukuinukia wanakataliwa na Mungu, na wewe unaendelea kupanda. Ai. Unapoona vita, sema hii sasa ni ngazi nyingine naenda. Unapoona watu wanakuinukia, kumbe ujue hao wamekataliwa. Sasa wewe umekubaliwa, mbona nyota yako inapigwa vita unatamani kuizima? Haya, wanairushia michanga nyota yako. Sasa hapo ndo unafaa upate breakthrough ya maombi. Unaona kile unachokiomba leo kitakufanya kesho ufurahi sana.
Amen.
Watangojea maiti yao mpaka ukawazike wewe.
Naenda kuwachangia sana. Hiyo tamani usambaratike. Amen. Kesho wanashangaa. Adui yako wewe. Kwa nini akuombee vibaya? Na una kosa na yeye. Ukumbuke huyu amekataliwa na Mungu. Yupo tu lakini amekataliwa. Hajajua amekataliwa, wacha leo akajue. Najulisha hata wale ambao wanakumulika na vyoo vyao. Yule kama anakujua. Kuna watu wako hapa wamekuja huku Jerusalem. Na ikawa ikiwa hao watu wote wanarogwa ama kuna mtu anamtakia mabaya. Na wewe kama uko hapa na unamtakia mabaya, wewe nawe ukataliwe na Mungu na uchomwe.
Yes. Amen. Amen.
Na kila mchawi anayetesa roho hizi zilizo mahali hapa wakakataliwe na Mungu na mambo yao yote yakachomeka, achomeke na wao.
Na wewe. Amen. Nyosha kidole chako huku mbele. Ambia wewe mchawi unayenifuatilia maisha yangu, achana na mimi, na usipoachana na mimi utakufa. Wewe mchawi, na kuonya leo.
Wewe mchawi, wewe mchawi uliyesumbua maisha yangu, na kuonya leo, kama ni babangu, kama ni ndugu yangu, kama achana na mimi leo, sivyo ukufe.
Amen. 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 Amen.
Wewe mwilika hao ndio wanaambia wachawi wao, unanimulika mimi?
Kila adui anayekutazama na anayetazama mtumishi wako wa Mungu, mimi hawanioni, lakini najua wewe pia hautaonekana. Lakini muonye kwa mara ya mwisho, muonye kwa mara ya mwisho. Nataka leo afungue kioo chake akuone kwa mara ya mwisho, umuonye na vile atakavyokutafuta sikuone na ukamuzike. Mwambie wewe, hata kama ni mke mwenza, mwambie, mwambie, mwambie wewe unayeniendea mbio kwa maisha yangu, kwa boma langu, na kuonya leo, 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 iwe mara ya mwisho, iwe mara ya mwisho kusumbua mwili wangu, maisha yangu, watoto wangu na kazi yangu na nyota yangu, uachane na mimi leo. Hicho kinywa kifike hata huko mizimuni, onya hata hayo majini. Kama mmezoea kutumwa, utamuingia mchawi wako, utammaliza mwenyewe. Wewe una ubaya, umehesabika kuwa mwenye haki.
Amen.
Na yeye si mwenye haki, maana anakufuatilia wewe. Watu wakifuatilia Mungu, yeye anafuatilia mwanadamu mwenzake ili akuhangaishe. Mchawi umeonywa, wana masikio ya kusikia. Hata kama ulikuwa unioni, nione leo na kuonya hata wewe. Achana na hawa watoto wa Mungu, achana nao kabisa. Hata kama ni manabii wa uongo, Walikuzamia kwa mambo yao mabaya, waachane na wewe, waachane na wewe, waachane na nyota yako, waachane na maisha yako, waachane na kipato chako, waachane na fedha zako. Ole wako wewe.
Yoyote aliyekwambia utaona, achane na wewe. Hata ajae na pesa zake kwa kabiashara kako na kwa roho yake ya chuma ulete, achane na wewe.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Endelea msomaji.
Mjue sana Mungu ili uwe na amani.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Baada ya hayo yote, kwa sababu adui yako atateketezwa na kila roho inayotumwa kwako itaishia kwake. Na wewe ambaye unaonywa leo, na wewe ambaye unasikia neno la Mungu, ujue sana Mungu ili ukaishi na amani. Hakuna yeyote atakayekusumbua. Ujue sana Bwana Mungu wako. Wewe.
Yeah. Amen.
Ujue sana Mungu ili uwe na nini? Kwa hivyo amani nzuri kutoka kwa nani? Kwa sababu ya kumjua nani? Sasa shida iko wapi? Kuna shida gani mwanangu?
Wewe unapoendelea kumjua Mungu, huyo Mungu unayemjua atakupa amani. Maanake hakuna adui atakayesimama mbele yako, hakuna mchawi atakayesimama mbele yako, hakuna kisirani atakayesimama mbele yako. Wewe utapiganiwa na utakaa na amani. Wewe utashindaniwa na utakaa na amani. Wengine watalia, wewe utakaa na amani. Maana kwa Mungu umehesabika mwenye haki, kwa Mungu umehesabika mwenye haki. Wewe ni mwenye haki mbele za Bwana, na ndio maana leo uko mahali hapa, utazidi kupiganiwa, utapata amani, utapata amani, utawakosesha amani maadui zako.
Utamkosesha amani
Akuendeaye mbio, na wewe utapata amani.
Amen.
Ujue sana Mungu upate. Nipate watu tu washangilia hata kama ni kidogo. Yaani kumjua sana Mungu. Nipate watu tu angaa wameshangilia huyu Mungu, wameshangilia tu huyu Mungu. Yaani kumbe ukipata Mungu unapata amani. Yaani hiyo mimi nimefurahi sana. Hata usipate shida. Usipate shida. Kumbe ukimjua sana Mungu utapata amani.
Amen.
Zile shida, malio, masikitiko atakuondolea, maana hiyo roho ni ya Mungu, si ya yule anayekutesa. Ndio maana unaambiwa mjue sana Mungu upate amani maisha yako, upate amani. Chochote unachohitaji utapewa, ili uwe na amani. Hakuna atakayeondoa amani yako, hakuna mtu atakayefuta imani yako.
Kumbe hakuna shida, ni ujue sana Mungu tu mama, ili upate amani.
Hakuna mtu atakayeondoa amani yako, maana
ukimjua sana Mungu, Mungu ni zaidi ya hao wanaokutesa.
Amen.
Atakuletea kila kitu unachohitaji. Si unataka tu moyo wako upate amani? Anasoma moyo wake, unahitaji nini? Unahitaji kazi, shika. Unahitaji mtoto, shika. Unahitaji ndoa nzuri, shika. Unahitaji sijui nini, shika.
Yaani wewe mjue sana Mungu, husisha jambo lako Mungu, husisha kila kitu chako Mungu, husishe Mungu kila jambo ili upate amani. Sema Yesu, Yesu, Yesu. Period. Hakuna lingine.
Mungu ni zaidi ya vitu vyote, hakuna.
Kama kuna mtu alikuwa akiumia, sasa hii nakwambia mama, baba, kaka, dada, ujue sana Mungu upate amani.
Nakwambia tu muhusishe yeye kila jambo, na unapomuhusisha Mungu hakuna wa kutoa chochote hapo, maana jambo lako umemuhusisha Mungu, maana mambo yako umemuhusisha Mungu. Hiyo ni siri yako na Mungu ili upate amani.
Hata si lazima wengine wajue, si lazima. Ni siri yako na Mungu. Maana huo moyo unaomuomba Mungu na unahitaji amani, si?